Ni siku ya pili ya mwezi Disemba mwaka 2017. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Karibu MCL Magazetini, tutakuwa hapa tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kuchambua kitu gani hasa kimejiri kwenye magazeti yetu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Mwananchi. Mhariri wa data Newsrack Dawson, karibu studio.
Asante sana Tumaini. Uko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Mambo ya weekend yako safi?
Safi kabisa. Ni nini hasa leo mtazamaji akipata nakala ya Mwananchi atapata?
Naam, kama ilivyo ada, unajua gazeti la Mwananchi limesheheni mambo mbalimbali. Ni kituo chako cha habari Tanzania, na kama walivyosema tutakuwa tuna habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, ukizingatia kwamba weekend hii. Naam, kwa kwanza na habari za kitaifa, tumefanya uchambuzi wa kina kutoa maana ya yaliyojiri katika uchaguzi mdogo wa madiwani uliofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Kwa hiyo tumechambua kwa kina habari hiyo kuonyesha yale matukio yanamaanisha nini katika chaguzi zijazo 2010, 2020, 2019 katika chaguzi za serikali za mitaa, lakini kwenye uchaguzi mkuu 2020. Kwa hiyo habari zote ziko ndani huko. Habari nyingine ambayo ni kubwa ambayo msomaji hatakiwi kuikosa hii ni kuhusu mwanamke ambaye video yake ilionekana akimvalisha pete mwanamke mwenzie, ikionekana kama wana uhusiano wa ndoa, basi polisi wamemnasa. Sasa kujua ni wanamtuhumu kwa vipi, je, ilikuwa ni kweli ama tu ni mambo ya teknolojia ya video, basi usikose kusoma kwenye gazeti letu hii leo. Lakini habari nyingine ya tatu Tumaini, ambayo wasomaji na hataki kuikosa ni kuhusu ugonjwa hatari wa ukimwi. Kama unavyofahamu sio jambo zuri sana na kwa muda mrefu imekuwa ikitesa taifa. Basi matokeo ya utafiti wa viashiria vya ukimwi 2016-17 yametoka jana, na hali sio nzuri sana kwa vijana wenye miaka 15 na 24. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, kama unajua ndo mambo yetu haya, Mwananchi ndio kituo cha habari za takwimu Tanzania. Kwa hiyo usikose, tumekuchambulia kwa kina na ramani kujua mkoa gani unaongoza kwa ukimwi, wangapi wa mwisho, kama unavyojua
Mkoa gani huo?
Njombe kama utafiti wa 2011-12 ulivyokuwa bado inaongoza, ikifuatiwa na Iringa kwa watu wazima na Mbeya. Kwa hiyo mambo mengi tuseme sana, wasomaji wanaweza kupata kilichojiri.
Sije kawa Ulanzi unachangia.
Hapana, wale ndugu zangu wa nani wako makini sana. Kwa hiyo bila shaka najua wataendelea kujilinda, na matokeo ya utafiti huu unaweza kasaidia pia kwa wadau na wananchi wenyewe kuzidi kujilinda na ugonjwa. Kwa hiyo habari yote kwa kina na wataalamu wanasemaje, hii habari iko ndani. Na habari nyingine ambayo ni habari njema pia katika sekta ya afya ni kwamba yule mgonjwa alikuwa amepandikizwa figo anaendelea vizuri, na yule ndugu yake aliyejitolea figo, kumbuke ni familia ya kina Mwingira, ameeleza namna na jinsi gani kile kitendo chake kilivyosaidia kuokoa maisha ya ndugu yake. Kwa hiyo ni matumaini mema haya kwenye habari zetu za kitaifa. Kama kawaida kwenye michezo, unataka kujua?
Na nataka kujua kwenye michezo.
Watu wa michezo wanajua ndio mambo yetu haya Mwananchi, kuweka michezo, burudani na nini.
Yanga labda mambo.
Na kikubwa mkutano wa Simba pale Msimbazi, kunajua kuna masuala ya umiliki, kwa hiyo tunatarajia hili ni moja ya jambo kubwa ambalo litakuwepo kule. Je, Simba watampa mo timu au bado serikali na maana serikali inataka 51% ya hisa zile zimilikiwe na watu wengine, sio mwekezaji. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunatarajia leo katika huo mkutano, na tumekuchambulia inamaanisha nini katika umiliki wa hiyo timu. Tunajua tena mpira kitaifa, tukiachana na klabu tunaenda kitaifa. Kitaifa kuna kamati ya watu 67 nchini, vigogo, watu wengine maarufu maarufu wamechaguliwa katika kuandaa Tanzania, kuandaa timu yetu ya vijana actually kuelekea kwenye mashindano ya yale Africa AFCON 2019. Kwa kuna watu wengi umaarufu tumekuchambulia na wengine wanaweza kuwa unawafahamu. Kwa msomaji akiingia leo akigusa tu Mwananchi kwenye michezo, mambo yote, hiki kikosi kinaweza katupeleka kweli AFCON 2019 au mambo ndio yale yale? Usikose kusoma Mwananchi.
Asante sana Newsrack. Kila la heri na nikutakie maandalizi mazuri ya gazeti la kesho.
Asante sana. Asante, ndio kazi yetu inaaminika.
Usisahau ni mwisho wa mwaka.
Yeah, ni kweli. Tunajua tena tuko tunakufanyia uchambuzi wa mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi nisiseme sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Mtazamaji wa MCL Digital, alikuwa ni Ozra Dawson ametuletea uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Hivi sasa ni zamu ya gazeti la The Citizen. Studio niko na Louis Columbia, ni mwandishi mwandamizi huyu wa gazeti la The Citizen. Karibu studio.
Asante Tumaini.
Jumamosi ya leo inasemaje?
Tumaini, Jumamosi ya leo ni njema na kama ilivyo ada, The Citizen linakuja na habari motomoto.
Mtazamaji anapenda kujua kulikoni The Citizen.
Naam, Tumaini, The Citizen leo linakuja na habari motomoto kuhusiana na tatizo la umeme ambalo limeikumba nchi mikoa mbalimbali kukosa umeme. Wadau wanazungumziaje swala hili na athari mbalimbali za kijamii na kiuchumi? TANESCO wenyewe wanaongea nini, pamoja na nini kifanyike ili labda taifa liondokane na hali hii wakati huu ambapo tunaelekea kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda. Habari hii kwa undani kabisa inaandikwa leo na gazeti la The Citizen, uchambuzi wake ukiwa wa kina kabisa. Tuna habari nyingine Tumaini kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ofisi ya Taifa ya Takwimu hapa nchini imetoa takwimu ambazo inaonyesha kwamba maambukizi yameshuka hadi kwa asilimia 0.4 ukilinganisha na takwimu ambazo zilitolewa mwaka 2012. Hiyo ni habari ambayo inaandikwa pia kwa undani kabisa na kujaribu kuonyesha mikoa mbalimbali hali ikoje pamoja na makundi ambayo yameathirika zaidi na maambukizi hayo. Mtazamaji atapata kwa undani kabisa kwenye The Citizen. Na katika habari nyingine ambayo tunayo The Citizen leo ni kuhusu polisi mkoani Geita linamshikilia mwanadada dada au mama mmoja ambaye inasemekana amemvisha pete mwanamke mwenzie, ikiwa ni kuonyesha nia yake ya kutaka kumchumbia.
Hapa hapa kwetu.
Inapatikana kwa undani zaidi katika The Citizen leo na inaandikwa kwa urefu kabisa.
Mbona umetabasamu kwenye habari?
Nimetabasamu kwa sababu ni utamaduni ambao ama kwa hakika haupo katika nchi yetu ya Tanzania.
Hatari.
Kwa muktasari tu, hayo ndio ambayo unaweza kuyapata kwenye The Citizen, lakini kuna habari nyingi motomoto ambazo zinapatikana pamoja na habari za michezo na burudani. Kama unavyofahamu, tuko kwenye weekend tulivu. The Citizen nakupa kila kitu.
Asante sana, nashukuru kwa uchambuzi huo mahiri, umekwenda shule.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tumemaliza uchambuzi wa gazeti la The Citizen. Hivi sasa tunaligeukia gazeti la Mwanaspoti. Studio niko na Said Pendeza, mhariri wa Mwanaspoti. Karibu sana studio. Kama lilivyo jina lako, naona t-shirt imekupendeza.
Asante sana. Ndo mambo ya nani ya Citizen ya.
The Citizen. Asante sana. Mtazamaji wa MCL atapenda kujua kitu gani akipata nakala ya Mwanaspoti leo atakutana nacho.
Gazeti letu la Mwanaspoti leo kama kawaida yake ni gazeti ambalo limesheheni habari za michezo kwa kina pamoja na burudani. Habari kubwa ambayo ipo katika gazeti letu hii leo ni kuhusiana na usajili. Dirisha la usajili linaelekea kufunguliwa. Kubwa ni kuhusiana na Yanga, wamefanya kocha wao amemnasa striker Kibabe. Je, ni striker gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari ya huyo mshambuliaji, na akija Yanga kuna kitu gani atakiongeza, kuna nani atakaa benchi au nani atakosa nafasi kutokana na ujio wake. Ingine ni Simba. Simba wamefanya mazungumzo na mmoja wa washambuliaji kutoka Burundi, na huyu mchezaji sasa hivi anasema anachofanya ni kusubiria tu simu ya Simba kwamba wampigie simu basi aje wamalizane. Je, mshambuliaji gani? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine ni kuhusiana na kombe la Challenge. Timu yetu ya taifa itacheza kesho hapo Nairobi, Kenya huko. Basi kikubwa ni kujua ni maandalizi yapi na kitu gani wachezaji wameahidi katika kufanya vizuri katika michuano. Kwa upande wa habari za kimataifa, kubwa ni kuhusiana na mechi ya Ligi Kuu England, Arsenal na Manchester United zinacheza vita ya kuania kuingia kwenye top 4 kama sio mbio za ubingwa. Basi nini kitajiri, nani atacheza na nani achezi? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo kuhusiana Real Madrid, sasa hizi wanafikiria namna ya kumbadilisha kocha wao, na kocha ambaye wanamfikiria ni kocha wa Chelsea Antonio Conte. Je, ni kitu gani ambacho kitawafanya waweze kumuondoa Zidane na kumleta Conte? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine ni kuhusiana Liverpool sasa wanaonekana wamechoka katika namna ya kumzuia Philippe Coutinho na wamewaambia Barcelona kiwango cha pesa ambazo wanataka walipwe ili wamwachie mchezaji aende. Je, kwa nini sasa hivi Liverpool wamekubali kumwachia Coutinho? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari hizo nyingi na makala ambazo zimechambuliwa kwa kina, tetesi za usajili, ratiba mbalimbali za ligi za Ulaya pamoja na hapa nchini. Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hizo habari.
Kweli limesheheni. Mwanaspoti linakata kabisa kiu ya msomaji.
Ukipata nakala yako basi kila kitu ambacho unakihitaji kukifahamu kinachokupendeza utakutana nacho katika gazeti letu.
Asante sana Saidi Pendeza. Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo MCL Magazetini haina la ziada. Kumbuka tumekuletea uchambuzi wa magazeti matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Usikose kupata nakala ya magazeti haya, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kupata habari zilizofanyiwa utafiti wa kina. Usisahau kusubscribe kitufe kinachoonekana hapo chini ya video hii. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri.